Suratul Qalam imeteremka Makka. Sura hii tukufu imekusanya kumtetea mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na kuipeleka heshima yake na azma yake hata bakie mwenye kushikilia haki bila ya kumlegezea yeyote, na kushabihisha adhabu iliyowapata watu wa Makka na adhabu iliyowapata watu wenye shamba ambao kisa chao kimesimuliwa katika sura. Na waumini wanabashiriwa watayapata kutoka kwa Mola wao mlezi, na hapana usawa baina yao na makafiri. Wanaokadhibisha wanakanywa madai yao wanayojidaia nafsi zao bila ya haki, na wanatiwa hofu kwa kuelezwa hali yao itakavyokuwa akhera, na wanatishwa. Na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ananasihiwa asubiri na astahimili. Mwishowe sura inahitimisha kwa kuitukuza Qur'ani tukufu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
نون والقلم وما يسطرون.
Nun. Na hapa kwa kalamu na yale wayaandikayo.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Kwa neema ya Mola wako mlezi wewe si mwenda wazimu.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Na kwa hakika wewe una malipo yasiyokatika.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Na hakika wewe una tabia tukufu.
فستبصر ويبصرون.
Karibu utaona na wao wataona.
بأيكم المفتون.
Ni nani kati yenu aliyepandwa na wazimu?
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Hakika Mola wako mlezi ndiye yeye ajuaye zaidi nani aliyeipotea njia yake, na yeye ndiye anayewajua zaidi walioongoka.
فلا تطع المكذبين.
Basi usiwatii wanaokadhibisha.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Wanatamani lao ungelainisha ili nao wakulainishie.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Wala usimtii kila mwingi wa kuwapa kwa kudharauliwa.
هماز مشاء بنميم.
Mtapitapi apitaye akifitini.
مناع للخير معتد أثيم.
Mwenye kuzuia kheri, dhalim, mwingi wa madhambi.
عتل بعد ذلك زنيم.
Mkavu, na juu ya hayo mshari amejipachika tu.
أن كان ذا مال وبنين.
Ati kwa kuwa ana mali na watoto.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Anaposomewa aya zetu husema, hizi ni simulizi za uongo za watu wa zamani.
سنسمه على الخرطوم.
Tutamtia kovu juu ya pua yake.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Hakika tumewajaribu hawa kama tulivyowajaribu wale wenye shamba walipoapa kwamba watayavuna mazao yake itakapokuwa asubuhi.
ولا يستثنون.
Wala hawakusema Mungu akipenda.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Basi lilitokea tukio juu yake kutoka kwa Mola wako mlezi, nao wamelala.
فأصبحت كالصريم.
Likawa kama usiku wa giza.
فتنادوا مصبحين.
Asubuhi wakaitana.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Ya kwamba nendeni kondeni mwenu ikiwa mnataka kuvuna.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Basi walikwenda na huku wakinongonezana.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Ya kuwa leo hata maskini mmoja asikuingilieni.
وغدوا على حرد قادرين.
Na walikwenda asubuhi nao wameshikilia azimio hilo.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Basi walipoliona wakasema, hakika tumepotea.
بل نحن محرومون.
Bali tumenyimwa.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Mbora wao akasema, sikukwambieni kwa nini hamumtakasi Mwenyezi Mungu?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Wakasema, ametakasika Mola wetu mlezi. Hakika sisi tulikuwa wenye kudhulumu.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Basi wakakabiliana kulaumiana wao kwa wao.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Wakasema, ole wetu, tulikuwa tumeikiuka mipaka.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Asa Mola wetu mlezi akatubadilishia lililo bora kuliko hili. Hakika sisi ni wenye kurejea kwa Mola wetu mlezi.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Namna hivi yanakuwa mateso, na bila shaka mateso ya akhera ni makubwa zaidi, laiti wangelijua.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Hakika wacha Mungu watakuwa na bustani za neema kwa Mola wao mlezi.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Kwani tutawafanya Waislamu kama wakosefu?
ما لكم كيف تحكمون؟
Mna nini? Mna hukumu vipi?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Au mnacho kitabu ambacho ndani yake mnasoma?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Kuwa mtapata humo mnayoyapenda?
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Au mnazo ahadi za viapo juu yetu za kufika siku ya kiyama ya kuwa hakika mtapata kila mnayojihukumia?
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Waulize, ni nani miongoni mwao dhamini wa haya?
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Au wanao washirika? Basi wawalete washirika wao wakiwa wanasema kweli.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Siku utakapowekwa wazi mundi na wataitwa kusujudu, lakini hawataweza.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Macho yao yatainama chini, fedheha itawafunika, na hakika walikuwa wakiitwa wasujudu walipokuwa wazima.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Basi niache na wanaokadhibisha maneno haya. Tutawavutia kidogo kidogo kwa mahali wasipopajua.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Na inawapururia muhula, hakika hila zangu ni imara.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Au unawaomba ujira na wao wanaemewa na gharama hiyo?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Au iko kwao siri, basi wao wanaiandika?
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Basi ngojee hukumu ya Mola wako mlezi, wala usiwe kama mmezwa na samaki aliponadi naye kazongwa.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Kama isingelimfika neema kutoka kwa Mola wake mlezi, bila shaka angelitupwa ufukweni naye ni mwenye kulaumiwa.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Lakini Mola wake mlezi alimteua na akamfanya miongoni mwa watu wema.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Na waliokufuru hukaribia kukutelezesha kwa macho yao wanaposikia mawaidha, na wanasema hakika yeye ni mwenda wazimu.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Na hayakuwa haya ila ni ukumbusho kwa walimwengu wote.